Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, asifiwe, asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri nyingine leo tunapotaka kuendelea na vipindi vyetu katika channel yako pendwa Bado Kuna Ushindi TV. Jana tulikuwa tumeanza na mafundisho juu ya manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno tunalotembea nalo linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari kuanzia wa 15. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 15, hapo ndipo tunapoanza. Lakini nikuombe sasa wewe uwe rafiki yetu utakayetusaidia kusubscribe, kushare na kucomment. Na tuunge mkono kwa njia hizo, lakini pia tuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunaenda na kipengele cha pili. Kipengele cha pili tutaanza kujifundisha manabii wa uongo. Jana nilikufundisha kuhusiana na aina 9 za manabii wa kweli walioruhusiwa na Mungu ili kukuhudumia. Nilikutembeza katika maeneo yote. Bila shaka kama umenifuatilia vizuri, tayari utakuwa umejua utendaji wa manabii na namna wanavyofanya kazi ya Mungu, na hii itakuondolea mashaka na kuondoa giliba ambazo watu leo wametumia huo upenyo kwa sababu ya watu kutokujua na wakaleta uharibifu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 7 mstari ule wa 15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu anayatamka akiwaambia wanafunzi wake. Anapojihadharini, maana yake ana uhakika hawa watu wapo. Tangu kabla ya Yesu, wakati wa Yesu na baada ya Yesu, manabii wa uongo wapo tu na wataendelea kuwepo mpaka wakati Mungu atakapokuja kulichukua kanisa. Sasa sisi ni vizuri tukapeana maarifa na kupeana utambulisho sahihi, ili kwa ajili ya hiyo tupate kuwa na uhakika wa kile Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu anasema tuwe na tahadhari na wao, tujihadhari, manake tuwe makini, tuwe macho. Na anatoa rai hapa, anazungumza mambo ya ajabu sana. Anasema mambo ya ajabu sana. Anasema watawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Jambo la kwanza, maanake anasema wanajificha katika mambo mema, katika kutenda mazuri, lakini kujificha kwao ni ili kutimiza kusudi wanalotaka litimie. Kwa hiyo kama ambavyo nilianza kusema jana na juzi katika zile episodi 4 za mwanzo, hii ni episodi yetu ya 5. Tumesema hivi, huduma ya kinabii imejengwa juu ya mamlaka ya kimungu na ambayo ndani yake imebeba uthibitisho wa neno la Mungu. Unabii wowote ulio nje ya neno la Mungu, huo sio unabii wa Mungu. Kinachothibitisha unabii wa siku za leo ni neno linasemaje juu ya huo unabii unaosemwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanatuambia tupime unabii kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nabii wa uongo wanafufunuliwa kama mtu anayefanya kazi ya mamlaka bandia. Anafanya kazi inayoonekana ya Mungu, lakini anayempa mamlaka na uwezesho wa kazi hiyo sio Mungu, ni njia nyingine, ni mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa Mungu kufahamu hili. Hatusemi kwa maana tunachukia, hapana. Tunasema kupeana tahadhari, kama vile kukuonya usizini, usiibe, usifanye hiki. Ndipo tunapopeana tahadhari. Biblia inasema jitahadharini, muwe makini, mtawatambua kwa matunda yao. Kumbe hatuhitaji unabii kumjua huyu ni nabii wa uongo, bali matunda ya matendo yake ndiyo yanayofunua sisi tumfahamu yeye yuko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa manabii siku zote wanasimama kama watu wa Mungu, lakini wamebeba vitu vinavyopingana na kweli ya Mungu. Wao mara nyingi wamelenga faida za kimwili, sio kusudi la Mungu linalotakiwa liendelee kuonekana na kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hata wanapokuja kukupa neno ama kutoa faraja, anaweza akatumia neno, lakini namna ya kulifafanua kwake linalenga kumpa faida yeye, sio kupeleka utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanabeba utukufu wao wenyewe, lakini pia katika kutenda huko wanadhoofisha kazi ya Mungu ya kweli. Kwa hiyo mimi ninajua ya kwamba unataka kufahamu, na hii itakusaidia sana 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 sana. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Manabii wa uongo wa kuanza leo wameanza tangu katika Agano la Kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo manabii wengi wa uongo katika Agano la Kale walikuwa kazi yao ni usaliti wa kiroho, ambao lengo lao halikuwa kumwakilisha Mungu, bali walikuwa wanatoa faraja za uongo kwa ajili ya kuwaghilibu na kuwadanganya wanasiasa na kuwapumbaza viongozi wa kiroho ili wapate kujipatia kile walichoona wao kina faida. Siku zote nabii wa uongo amebeba kujitengenezea faida yeye, sio Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika Yeremia ile sura ya 6 mstari wa 14, Yeremia anatuanikia haya mambo katika namna ambayo inaweza kutusaidia kuelewa ni nini kusudi hasa la Mungu juu ya mafundisho haya. Anasema, wameiponya jeraha ya watu wangu juu juu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Kwa hiyo hawa manabii walikuwa wanageuza, wanakuletea hila na uongo, wakikuonesha kwamba tayari Mungu amekujibu, hiki kiko hivi, kiko vile, ama utapata kile, utapata hiki ukifanya hivi. Kwa hiyo wanakuponya kwa nje, lakini hawako tayari kuganga jeraha. Hawana uwezo wa kuganga lile jeraha kwa namna ambayo inapaswa kugangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhara yao yamekuwa wakati ule wa Agano la Kale yalikuwa yanasukuma taifa la Israeli kwenda kwenye uasi. Walikuwa wanajaribu kupingana na ukweli wa manabii wa kweli ili waweze kuleta kitu ambacho sio kweli, ili taifa liendelee kuzama na kuzamishwa katika kumkana na kumwasi Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 28, tunamuona nabii wa kwanza wa uongo ambao wako wengi, lakini namweka kama mfano, anaitwa Hanania mwana wa Azuri. Hanania mwana wa Azuri, kipindi hicho ilikuwa ni kile kipindi Yerusalemu na watu wa Yuda wamechukuliwa uhamishoni kupelekwa Babeli, na walipelekwa kule Babeli kwa sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walipofika kule, huyu Hanania mwana wa Azuri akaanza kuwaaminisha tofauti na kile alichosema nabii wa Mungu Yeremia, yale aliyoambiwa na Mungu, sababu zinazowasababisha Yuda waende uhamishoni na nini Mungu amewapeleka kule na miaka watakayokuwa watakaa kule uhamishoni. Sasa huyu Hanania mwana wa Azuri anakuja anaanza kuleta mafundisho mageni. Siku zote nabii wa uongo husimama katika misingi ya kuleta mafundisho yasiyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo alipingana na agano na nani katika Yeremia ile sura ya 28, Yeremia 28 mstari wa 15 anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa, Hanania, Bwana hakukutuma, lakini umewatumainisha watu wangu hawa maneno ya uongo. Sasa Bwana anasema hivi, tazama, na kutuma uende zako huko juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa anapingana sio na Yeremia, alikuwa anapingana na Bwana, kwa maana Mungu alimtumia Yeremia kutangaza ya kwamba watakwenda uhamishoni. Kwa hiyo anajaribu watu, badala ya kuwaambia watu waingie kwenye toba ya kurejesha uhusiano na Mungu na Mungu awasamehe, anaendelea kuwadanganya. Wanasahau habari ya dhambi, habari ya utakatifu, wanaaminishwa imani bandia. Na haya mambo hata leo yapo. Wapo watu wengi leo, wametokea manabii wengi wanaojaribu kupigana na neno la Mungu kwa kuwaamanisha watu vitu rahisi ili wapate faida kutoka kwa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu unabii ulikuwa wa uongo unaowapa watu tumaini la amani wakati hakuna amani. Mungu anasema maneno haya, anasema hivi, Hanania, Basi umewatumaisha watu wa uongo. Kwa hiyo walikuwa wanasababisha uongo na taifa linazidi kupotea na kuangamia. Ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 27, Yeremia 27 na ule mstari wa 12, anasema maneno haya: nikamwambia Sedekia mfalme wa Yuda kwa mfano wa maneno hayo yote nikisema, tieni shingo zenu katika nira ya mfalme wa Babeli, mkamtumikie yeye na watu wake mpate kuishi. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo Yeremia aliambiwa na Mungu kuambia kwamba mmekuwa na shingo ngumu, kwa hiyo ninawatia katika utumwa, mtakwenda kumtumikia huyu mfalme wa Babeli, na ni miaka 70, sio chini ya hapo. Lakini huyu anafika baada ya miaka 1.5 anawapa tumaini. Badala ya kuwajenga katika kulia na kumtafuta Mungu, anawajenga katika tumaini la uongo. Ndivyo manabii wengi wanavyofanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo wanakuwa wanapingana na amri ya Mungu. Ndio maana wanaitwa manabii wa uongo. Wanazungumza kinyume na kile Mungu amekusudia au kile Mungu anataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nabii mwingine wakati wa Agano la Kale alikuwa anaitwa Sedekia mwana wa Kenaana. Kenaana, huyu Sedekia mwana wa Kenaana, katika Wafalme, katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza sura ya 22, Wafalme wa kwanza sura ya 22 na ule mstari wa 11 mpaka wa 25, pale kuna maneno mazuri pale. Sedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa kuwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi wako. Anamdanganya mfalme Ahabu, anamwambia nenda, kuna amani. Huyu Sedekia mwana wa Kenaana alikuwa ni kiongozi wa manabii 400 wa uongo. Alikuwa kiongozi wa manabii 400 wa uongo waliokuwa wako chini ya mfalme Ahabu. Huyu anaonyesha jinsi uongo ulivyokuwa sababu na ya kutaka kuwafurahisha wafalme. Kwa hiyo akimtabiria uongo anapewa hela, anapewa hiki na hiki, wafalme wanafurahi. Unabii sio siku zote lazima uje wa kukufurahisha. Unabii ni maelekezo ya kimungu. Mungu anatujua jinsi tulivyo. Kwa hiyo huyu akaendelea kumdanganya Ahabu, na matokeo yake akasababisha Ahabu akafa. Kulikuwa kuna nabii wa kweli wa Mungu anaitwa Mikaya. Yeye alikuwa akimwambia ukweli mfalme, mfalme hapendi. Wanadamu wengi wanapenda vitu rahisi rahisi, na wewe unateseka na uko kwenye hatari kubwa kwa sababu unapenda vitu rahisi rahisi, vitu vyepesi vyepesi. Haleluya! Mungu hayuko hivyo. Ndio maana alisema usipofanya kazi usile. Ni wakati wa kuwa na tahadhari kubwa. Jambo lolote lisilohitaji jitihada, utii kwa Mungu, utakatifu, unaloambiwa kinyume na maneno ya Mungu, huo ni unabii wa uongo, hata kama lina matokeo yanayotokea, itakuwa labda mazingaombwe. Na kuna mazingaombwe mengi sana yanafanyika leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna manabii waliofurahisha hekalu. Katika Yeremia ile sura ya 6, Yeremia sura ya 6 mstari wa 13 mpaka wa 15, 13 mpaka 15, anasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Haleluya. 13 mpaka 15, mstari wa 14, wameiponya jeraha kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Mstari wa 15, je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Wakati ule unatengenezewa amani bandia, imani bandia, Mungu bandia. Mungu anasema wewe na wale waliokutabiria hayo wote mtaanguka chini shimoni. Ndivyo ilivyo leo, kanisa limepoteza mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapoangalia katika haya maneno, tunaona jinsi ambavyo walitabiriwa amani, la wakati hapakuwa na amani.
Walipuuza mahitaji ya toba, walipuuza namna ya kumhitaji Mungu na kutii sheria za Musa, wakageukia vitu vingine ambavyo havikuwepo hekaluni. Walijaribu kutafuta mambo mepesi kuyaweka hekaluni ili watu waonekane kuwa wengi. Ndivyo leo kanisa lilivyoingia kwenye uharibifu. Watu wanatafuta watu wengi na vitu vingi, wanashindwa kuwapa matumaini ya msingi kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Walikuwepo manabii wa uongo tangu zamani. Kwenye Agano la Kale walikuwepo, na Mungu anasema tujihadhari na hao. Lakini kundi lingine walikuwa ni wale manabii wa Baali. Manabii wa Baali, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 19 mpaka 40, utakutana kulikuwa na manabii wa Baali. Kulikuwa kuna manabii wa Baali 400. Lakini kulikuwa kuna manabii wa Baali wanaokula kwenye meza ya Yezebeli 450, ambao walikuwa wanafanya vita na manabii wa kweli wa Mungu. Waliwaua manabii wa Mungu, waliwaangamiza manabii wa kweli wa Mungu, mpaka manabii wakakimbia, wakatawanyika, wakajificha kwenye mashimo. Ndipo Mungu akamnyanyua Elia Mtishbi kuja kurejesha madhabahu iliyobomolewa. Nabii wa uongo huwa anavunja madhabahu ya kweli ya eneo, huwa anavunja madhabahu ya kweli ya Mungu ndani ya mioyo ya watu. Na watu wengi leo madhabahu ya Mungu wa kweli imevunjwa, wanaishi kwa matarajio bandia, wanaishi kwa faraja bandia, wanaishi kwa maelekezo bandia. Mungu, watu wa Mungu anatuonya tujitahadhari juu ya manabii hawa. Hata leo wamepatikana hawa, wanawachukua watu kwa siri, kwa udanganyifu wa vitu, na hii ni hatari kubwa sana. Watu wa Mungu wameingia huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Wameondolewa imani yao katika Mungu, wanaaminisha vitu vingine, wakati amri ya Musa inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini watu wamegeuka na kuingia kwenye miungu mingine ambayo sio Mungu, na madhara yake ni mengi kabisa. Wanawapeleka watu katika kukosa na kumkataa Mungu na kuenda kufika hatua wataingia jehanamu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matukio haya yanathibitisha kuwa manabii wa uongo walikuwa chombo cha shetani cha kuleta utulivu wa bandia. Ni chombo cha shetani. Unapewa tumaini bandia, ahadi bandia, utapokea gari, utapokea nyumba, kauze nyumba upate nyumba mbili. Hayo ni matumaini bandia ambayo yamejenga. Sasa kama yeye anakupa wewe ili wewe upate nyumba, maana yake yeye atakuwa na nyumba nyingi. Watu tuwe na akili, tuwe na tahadhari. Mungu ametoa mwongozo wake namna gani ya kumtumikia na kumtolea kupitia maandiko. Haleluya, haleluya. Na tangu zamani sadaka ya kweli ilikuwa inatolewa kwa moyo wa kupenda. Ukisoma vizuri katika Kutoka 25 mstari wa kwanza na kuendelea, anamwambia Musa, nenda kachukue sadaka kwa wana wa Israeli, wale ambao wana moyo wa kupenda kutoa, utanitwalia kwao. Watu wengi leo wameingia kwenye madeni, wameingia kwenye hiki, eti unatabiriwa, unaambiwa lete milioni 10, wakati hata yeye hajawahi kuisikia. Na kwa sababu wanatumia giliba, wakati mwingine hata nguvu za giza kupofusha akili za watu. Mungu atusaidie. Ni wakati wako wa kujua. Mimi nakuletea neno hili kukupa tahadhari kama Yesu alivyosema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 15. Jitahadharini na manabii wa uongo, watawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Hichi ni kipindi cha tahadhari. Nabii wa uongo sio tu manabii kwa maana ya huduma, wanaweza kuwa wachungaji, lakini ndani yao wamebeba uongo. Kwa nini wanaitwa manabii? Kwa sababu kazi ya nabii ni kutabiri na kutangaza. Kwa hiyo hata mchungaji kwa kuwa anahubiri, naye pia ni nabii. Kwa mujibu wa Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14, kuanzia ile mstari pale, anasema watu wote wanaohutubu na wenyewe ni manabii, wana prophesy, wanatabiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Yoyote ambaye anafanya kinyume, ndio maana Biblia inamzungumza mwalimu wa uongo na nabii wa uongo. Kwa nini? Kazi yao ni kujenga, kazi yao ni kurejesha matumaini, kazi yao ni kutoa mwelekeo Mungu anataka nini. Ndio maana Mungu anasema tuwe na tahadhari nao hawa manabii na walimu wa uongo ambao wanawaaminisha watu kinyume na neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Ni wakati wa kuwa macho, tuko katika zamani za mwisho.
Wakati Yesu anarudi malangoni, ndipo shetani ni kama kuku imefika saa 11 anakula kwa juhudi ili apate kujipatia watu wengi. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena na episode ya 6 ambayo itazungumza sasa manabii wa uongo waliokuwepo karne ya pili mpaka karne ya 20. Maana yake baada ya Yesu hapa. Nitakupa na wao na nitakupa manabii ambao walikuwepo wakati wa Yesu na manabii tulio nao sasa. Nitakupa dalili zao wanavyofanya ili umesikia, uamuzi iwe kwako. Mungu akubariki, tusaidie kusubscribe, kushare na kucomment. Ubarikiwe. Karibu kwa ajili ya episode nyingine. Amen.